Tukafanya nayo kikao tangu asubuhi mpaka jioni, tukiwa na mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata na wa kijiji. Na yeye mwanzoni alitaka alipwe milioni 30 ya kutoa hili kaburi, na baadaye akashuka milioni 20, akashuka tena mwisho kabisa milioni 1.5.
Kwa ajili ya nini?
Lakini sisi tukamwambia tutamsaidia kama serikali, wafukue, tutabeba tupeleke Matongo wakazike huko. Sisi tulimwambia kama TARURA tupo tayari kulipa shilingi 500,000 za serikali zinazotambulika. Uhamishaji wa makaburi serikali inatambua kwa shilingi 500,000 takulipa.
Akasemaje?
Amekataa.
Mradi utakapoanza kutekelezwa hapa, mnabomoa, mnajenga barabara. Umenielewa? Huwezi baki na akili za ajabu ajabu. Sheria kama inasema kaburi 500,000 500,000 mnabomoa, anakuja kuchukua, haji kuchukua, ndio mnajenga barabara. Umeelewa?
Sawa.